Muite Yesu akutangulie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muite Yesu katika vita vyako. Mimi mtoto amenipigia simu jana, kuchata ngani umwana kusimu umwana alime message ambola papa, ndafungula simu yera papa enda sane umakashindu ta nembola lekha endole nditsokhurumira shindu mutsuli. Bwana Yesu asifiwe. Jioni fungula khandi FB yambolera papa lekha nende fyakhulia, ndenyekhananga emergency shilingi 400, ndenyanga enzie khusukuli chitaru, lenza khusukuli chitaru, ndenyanga khutsia khusukuli khulia okhutsia khukilia vindu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu, maana baada ya kuongea na mtoto Mungu akafungua njia. Asubuhi ya leo ninapohubiri Injili, nimemtumia fare kwenda kushughulika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya Mungu haiendi bure. Ukitenda kazi ya Mungu kwa haki, lazima atakujibu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine tunasema ya kwamba mimi nimeenda ushirika, mimi nimetembea mikutano, sioni mimi nikibarikiwa. Jiulize ni wapi unakosea Mungu, jiulize ni wapi umeenda kombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Yesu ninayehubiri mchana wa leo ni Baba asiyeniaibisha, ni Yesu anayeishi milele, ni Yesu nimeona akiponya, ni Yesu nimeona akiinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kupitia kwenye madhabahu haya naita nguvu za Roho Mtakatifu zitawale haya madhabahu, na haya madhabahu inuliwe na damu ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanadamu wanapojipanga na jeshi kupigana na wewe, Mungu aliye hai, Yesu mwana wa Mungu atakupigania. Yesu atakushindania vita.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Neno moja tu ninalolitaka katika neno moja ninalolitaka katika mikono ya Bwana, nikae katika nyumba yake milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natembea nikisifu jina la Yesu, najivunia huyu Yesu, maana amenilinda. Huyu Yesu amenivisha, ananivisha, ananiongoza, analinda jamii yangu, anabariki uzao wa tumbo yangu. Ninapofika kwenye ukuta, ninaita Yesu, ninamwambia Baba Yesu mwana wa Nazareti, ni mahali nimefika kwa ukuta, ninaita hiyo damu yako, hiyo damu ya upatanisho ifanye msako kwa maisha yangu, isimame na nyumba yangu, isimame na Wakristo wa kanisa hili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wanakuja wanataka kupingana na nguvu za Mungu. Hakuna siku utapingana na nguvu za Mungu.
Amen.
Hakuna siku utawezana na nguvu za Mungu, maana Mungu ndiye akupeaye nguvu za kufanya kazi, maana Mungu ndiye anakupea nguvu za kupata utajiri.
Amina.
Wengine wanasema ya kwamba mimi ni masomo yangu, mimi ni vyeti vyangu. La hasha, ni nguvu za Mwenyezi Mungu ambazo zinakuongoza, ambazo zinakulinda, ambazo zinakutawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wengi wamefutwa kazi, wengi wako na vyeti hawana kazi. Wewe uliobarikiwa na kazi, mtoto yako aliyebarikiwa na masomo, mwambie Mungu, nakushukuru Mungu kwa masomo, nashukuru Mungu kwa jamii yangu, nakushukuru Mungu kwa mama yangu, nakushukuru kwa jamii yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, tumjue Mungu zaidi. Tumwambie Baba, ni wewe unastahili sifa na utukufu. Huyu Mungu anatenda kulingana na mapenzi yake. Huyu Yesu ni mwaminifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Isaya, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu halitamrudia bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii ninahubiri Injili mahali hapa nikisema ya kwamba kuna siku utakuwa unafika kwenye nyumba hii unakuta huna nafasi ya kuketi. Hilo neno linalolitamka kwenye madhabahu haya halitarudia Mungu bure. Neno linalolihubiri leo liponye mtu mahali hapa, liinue mtu mahali hapa. Vifungo vilivyofungwa, mambo yaliyokufunga yafunguliwe siku ya leo. Ninanena neno hili Baba, linene ile neno Baba, wacha ni neno likatende, Fees Baba, wengine wanalia wana karo. Nguvu za Roho Mtakatifu zifungue, Roho wa Mungu atawale. Wengine wako kwenye hospitalini, Yesu neno liwafikie, wapokee uponyaji, wapokee afya. Wengine wanalishwa kwenye mipira, wengine Baba wanatumia pumzi. Yesu kaondoe hiyo pumzi, ukawape pumzi yako Baba, pumzi yako iliyo hai ikainue watoto wako, ikainue vyoo vyao. Wengine wamefutwa kazi, natuma neno kwa wakubwa, natuma neno kwa wakubwa. Yesu, waliopoteza kazi, waliopoteza kazi Baba, watu hao Mungu warejeshe. Mwanadamu anayeyeba, simama kwa ajili ya mtoto wa mtu, ni kwa ajili ya mtoto wa mtu Jehova, ya kwamba arudi nyumbani. Neno hili lisimame Baba, lisimame, litetee watoto wako wanaoteseka Baba yangu. Wengine ni wajane, wengine ni mayatima. Nguvu za Roho Mtakatifu zishuke juu ya maisha yao, ikawatetee Baba yangu, pamoja na madhabahu haya. Neno lako litetee, neno lako litupiganie usiku na mchana Baba. Majaribu ni mengi, madawa imejaa Baba, na bila wewe hatuwezi. Neno umesema ya kwamba halitakurudia bure, na hilo neno Baba likatimike siku ya leo. Nahitaji wa Kristo nyumba hii. Yesu unayetenda miujiza na ishara, Jumapili inayokuja Baba, nyuso mpya katika nyumba hii, watu wako wafunguliwe, watu wako wabarikiwe. Yesu uliniita Baba ili nikakutumikia, ulinitoa kwenye kikombe, ukanitoa kwenye sigara, ni kwa ajili ya uponyaji. Yesu nivue Baba, wacha nivue watu Baba, nivue watu kwa nyumba hii. Wengine Baba wamekosa amani, wengine wamekosa tumaini. Yesu naye peana tumaini, peana tumaini Baba. Masomo ya watoto Baba, wapiganie Masia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana litamrudia bure, asema Bwana. Na ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho yasema ya kwamba kazi unayofanya katika nyumba ya Bwana siyo bure. Bwana Yesu asifiwe. Hii kazi ninayoitenda katika nyumba hii siyo bure mbele za Bwana. Ndiposa unasikia nikitoa ushuhuda usiku na mchana. Mimi sikosi ushuhuda kila wiki. Mimi sikosi ushuhuda, ni kwa sababu neema aliyonipa Baba, ni kwa sababu hiyo neema na ishuke ndani ya nyumba hii.